Amesema kila mdau wa uvuvi atahusika moja kwa moja katika kukamilisha sensa hiyo na kuwataka kutoa ushirikiano wa kina ili kuweza kufanikisha utaratibu mzima. Mkurugenzi Jumbe ameeleza kuwa katika sensa hiyo wanatarajia kukusanya taarifa za madiko, aina za vyombo, mitego ya uvuvi, taarifa za kilimo cha mwani, mabwawa ya ufugaji wa mazao ya baharini pamoja na aina ya samaki wanaopatikana hapa Zanzibar.
Kwa sababu tumesema hii sensa tutaifanya Unguja na Pemba, kwa hivyo tutawaingiza wavuvi wote kwenye vituo vyao. Ina maana kama upo kwenye diko na unamuona kabisa kuna mvuvi kutoka sio eneo lile, ina maana huyo hataingia kwenye fomu yako.
Amefahamisha kuwa lengo la sensa hiyo kwa serikali ni kuweza kujipanga katika utoaji wa huduma na kuweza kujipangia shughuli zake za kukuza sekta hiyo ya uvuvi. Sensa ya uvuvi kwa kawaida hufanyika kila baada ya miaka 5 na kwa mwaka huu 2016 sensa hiyo inafadhiliwa na Benki ya Dunia kupitia mradi wa usimamizi wa shughuli za uvuvi wa kanda ya Kusini Magharibi kwa Bahari ya Hindi Swordfish. Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.
Natarajia.